Naomba toka nje. Toka.
Baby, naomba ongee na hii takataka yako.
Nani takataka?
Kimya.
Sema na mala wako atoke nje. Sitaki kumuona.
Nimesema kimya. Hakuna mwenye mamlaka tena ya kuzungumza zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba. Nahisi mmenielewa.
Ila baby, sijapenda.
Koti liko wapi?
Joto.
Mdogo.
Naam.
Yaani mimi sielewi kabisa.
Mimi ndo sielewi kabisa, yani nimevurugika hadi akili yangu haifanyi kazi.
Alipita wa kwanza. Kipindi naenda kufungua tena geti. Nadhani unakumbuka. Ulitaka utoke, akapita wa pili. Kapita, kaniangalia na mimi nikamwangalia. Mwisho wa siku tunaenda ndani.
Hivi au kuna mlango mwingine mmeweka, mmebomoa huko mkaweka mlango?
Amna.
Kitu gani hichi? Au kuna uchawi? Kuna uchawi nini? Nilikwambia tokea mwanzo, nyumba iuzwe hii. La sivyo ndio kama haya. Utakuta kuna mapunda humo yanaingia majitu, naona kabisa majitu yakifika ndani yashakuwa mapunda. Inakuwa ni shida. Cha kufanya tuondoke bora. Sawa. Tuondoke.
Maisha hapa nishachoka kabisa. Ba mdogo. Ba mdogo. Nilichokiona umekiona au hujakiona?
Yaani mimi nimeona tu kitu ile sha kama kimbunga. Nashindwa kuelewa. Lakini unakumbuka nilichokuambia?
Ba mdogo, mimi kwa sasa hivi naenda kuiba kabisa document. Naenda kuzibeba.
Hii nyumba lazima iuzwe. Tukishaiuza kwanza maisha yako yatakuwa mazuri sana kuliko ama chakashaka unaona kila siku, mara hivi, mara watu wanapita bio, mara hivi, hakueleweki.
Ba mdogo, yani mimi sasa hivi ninachokiongea, tusiongee sana. Ondoka na gari.
Mimi naondoka.
Alafu mimi naenda kufanya hiyo kazi.
Sawa. Fanya hivyo.
Sawa.
Baby,
Yeah, babe.
unajua kama nakupenda.
Yeah, nilijua.
Nilivyokuwa na chuo nilikupenda sana.
Asante love.
I love you.
I love you too.
Ungenichora hata mimi basi baby. Hii.
Usijali love, kwa sasa hivi kwa kuko na mimi nitakuandika jina lako.
Nitafurahi mpenzi.
Ni kawaida ya mwanamke kufanya hivyo mpenzi wake, hadi enjoy.
Nakupenda.
Nakupenda pia.